Smelly shoes and socks.
Smelly shoes and socks. Shocks. Smelly sisters.
Smelly shoes and stock so small sisters.
If you're not jealous, it means that you don't care about this person. So mbona, I know.
Mi ni mtu wa kubreak after use. Nime specialize sana kwa kupiga ma character development nini nini, so mi nakuanga after use always.
Na ile ingine.
Pasua Gani?
Lazima ukute hivi. Bana, hiyo ni wachache.
Ndio utumie.
Lazima uvunje hiyo kitu kwanza.
Ndio utumie.
Si ndio sina break yangu.
Ndio use.
It's my boy hapa.
Subscribe to the Street Brains. It's a good channel. Yeah.
Hebu wase ingieni hapa, content iko huku, hakuna place ingine kuna content. Street Brains ndo home. Hebu welcome, subscribe, finya hiyo kitu bana, ingieni tukue wengi, si vibaya kuingia ujione. Haina haja uende utafute content na umeletewa mpaka kwa macho. Hebu finya hiyo button venye tunaongea.
Subscribe hapo.
Subscribe majamaa.
The Street Brains.
Is it true that the first person to fall in love is always the first person to fall out of love?
Yeah, I think so.
Really?
Yeah.
Ai, kwa nini?
Ai, sasa huyo mtu ndio kuhurt sana. Ndio maana yeah, unamsahau.
Is it true that the first person to fall in love is always the first person to fall out of love? Eh? Is it true? Is it true that the first person to fall in love is always the first person to fall out of love?
The first, yeah, that's true.
Ai, uko sure?
Yeah. Ukipenda demu ataenda kutoke bro, unafaa akupende kwanza au umpende wewe next.
Kwa hivyo si ati mimi nimpende kwanza.
Hapana.
Kwa hivyo nipendwe.
Upendwe kwanza ndo upendane. Unaweza enda kupenda mtu alafu akutoke ama si asikupende venye unataka. Yeah.
Nice and easy. Is it true that the first person?
Hiyo ni ukweli. We onyesha interest maze, ondokea. Unajua mwanaume we ndio kila kitu. Una show love but usi love. Una show unaacha upendwe. So unazidi tu kushow, usiwahi fall in love mwanzo. Mapenzi si ya wanaume, ni kitu ya wanawake. We just show but don't love. Ndio kikiumana una step nje tu na umejitoa.
Is it true that the first person to fall in love is always the first person to fall out of love?
Okay.
Mambo imechemka.
Yeah, I am.
Is it true that the first person to fall in love is always the first person to fall out of love?
No. Okay, wewe mimi kenye nime experience na love ni that maboys wanakujanga wanakujaribu, ukishaingia box unampenda yako yote, you can't do without him. Sasa unajiona you can do anything.
Unajua nyinyi mademu nasemanga tu maboy na ni ule mtu specific mulimit.
Hapana, ni hivyo. Mimi according to my opinion.
Ah, hapo ni ngori man.
Kwa nini? Is it true?
I mean, it is what it is, man. Love is love. Unajua ni kitu inakupata time inakupata, so maybe kama fall in love, kama umeachwa, watu huachwa, so
It depends with the person. Yeah, and also for me, I can say things to do with relationship, it's between two people, so it depends with them. You can find like other relationships zinakuwa sustained. So I think it is vile tu mna agree. You know, most of us youth tunaingianga relationship because tuko na hiyo vibe, like we want to know, tunataka kuexplore, but hatuangi na hiyo commitment, like we want to take this thing far. So that's why ndo unapatanga like most of the relationships zina break because people are just there to enjoy. I can say that. Yeah.
Nice and easy. Is it true that the first person to fall in love is always the first person to fall out of love?
And then bado hapo kuna determine na mwenye alifanya nini. Kuna lingana na makosa. Ama
Kwa makosa ndo ina determine hapa.
Si ndio? Sasa unazipata ni wa kwanza akicheat na ndo alikuwa wa mwisho kuingia. So bado mtaachana. Mimi naweza sema tu ni makosa.
Is it true the first person to fall in love is always the first person to fall out of love?
First person to fall in love. Ina depend.
Na nini? Na nini?
Inataka mse some experience, unacheki.
Nice and easy. Unaweza taka demu wako afanyiwe massage na opposite gender?
Zi. Nope.
Na unakataa mbio?
Nope. Na zi.
Kwa nini?
Hmm?
Kwa nini?
Ah, zi. Kasi demu mwenzake acha ikae.
Na mkienda na yeye, wewe uende tu uangalie akifanyiwa.
Zi, nope, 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 nope. Hapana, no.
Hautaki hiyo?
Zi.
So, unaweza kubali your partner afanyiwe massage na opposite gender?
Wow.
Eh?
Wow.
Uh-huh.
Eh, noma.
Tuambie.
Hapo hapo. Okay, kani hizi ma manicure, pedicure, all that bullshit.
Eh.
Kwa sawa.
Ai, massage vizuri anafanyiwa eh?
Eh, full body.
Eh, na boy.
Wow.
Eh?
Eh, hapo noma. Niko hapo.
Ni noma kwa nini? Hadi na ukimpeleka uende watch, kazi yako ni kuangalia.
Eh, kwani kazi yangu ni nini? Oh, kwa hizo ma spa and stuff.
Uangalie, wewe unaangalia lakini anafanyiwa massage na mwanaume.
Ah, hiyo zi. Hiyo hapana, hiyo zi.
Umekataa. Eh, unaweza kubali partner wako afanyiwe massage na opposite gender?
Nope.
Kwa nini?
Mi siwezi aje sasa, no, mi sitaki.
Ai, si ni massage tu. Ai, tuseme mimi ni wako.
Mi sitaki.
Naenda nafanyiwa massage na dem.
Nitakufanyia, mi sitaki.
Unaweza kubali partner wako afanyiwe massage na opposite gender?
Aizae mzae, saa ngapi?
Kwa nini?
Saa ngapi? Mwanaume anashikashika mboga yako mbona? Hiyo kitu ni yako, kama ni yako ni yako. Kaya amekubali kushikwa, kumaanisha amezoea kushikwa hata na si msee wa massage tu, ni wasee wengi amezoea na anabambikanga akishikwa na wasee wengi. So huyo ni wa streets, achana na yeye.
Kwa hivyo hata kama unaenda ukaangalia akifanyiwa huwezi kubali.
Ah, siwezi juu hiyo ameshashikwa. Unajua issue si kuangalia, issue ni ameshashikwa na ameshikwa part yenye mi pia nashikanga. Saa mbona tushe maana hiyo naachana hiyo, akishashikwa ni kama kila kitu imehappen, hakuna otherwise eh.
Unaweza kubali demu wako afanyiwe massage na opposite gender?
Hapana bro.
Na unaangalia tuseme for example.
Mi naweza mfanya massage mwenyewe, naweza mpaka mafuta ni mkande vizuri kwa keja.
Ah, ah,
What if tuseme umeenda na yeye, wewe unaenda kuangalia akifanyiwa?
Ai. Eh.
Uangalie tuone venye huyo madam maybe anamfanyia massage vizuri nini nini.
Eh, haina shida.
Unaweza kubaliwa partner afanyiwe massage na opposite gender?
Ayo noma noma, kama si mimi zi.
Ai, what if muende na yeye, wewe uende kuwatch tu. Mniga fulani akimfanyia massage una watch.
Ah, sasa hiyo ndo itakuudhi kabisa bana. Si hata heri tu afanywe kama huyu huko.
Heri tu ufanywe kama watch.
Bana.
Unaweza kubali partner wako afanyiwe massage na opposite? Kwa nini?
Actually, no.
Kwa nini?
You know, I don't know. But me, I think if you love somebody, you must be jealous, you see. If you're not jealous, it means that you don't care about this person. So, mbona, I know.
Hata kama unaenda kuwatch.
Zi, mbona nenda kwanza, mbona ni watch?
Ai, si uangalia akifanyiwa.
No. That one is even worse.
Hata kama ni kulearn, labda unaenda kulearn.
Ay, hapana. No, andajifundisha YouTube.
Nice and easy. What do you break before you use?
What do you break before you use? Can I be given minutes?
Wacha tuone kama una break vitu ama unatumia kama huja break.
What do you break before you use? Eh?
Hapo kwa break before use, ni rare, si breaking before use. Mi ni mtu wa kubreak after use. Nime specialize sana kwa kupiga ma character development nini nini, so mi nakuanga after use always eh. After use ndo na break, after use ndo na break.
What do you break before you use?
Eggs.
For sure eggs. Hakuna kitu ingine unashai break?
Virginity.
Ehe, nini ingine?
Si ni hizo tu.
Let me say, okay, let me use a simple thing, like maybe chocolate, unaweza, then two pieces, then you.
Then you use. Nice and easy, Bazu. What do you break before you use?
Nakupata mimi mayai.
Kwa nini?
Eh?
Mayai peke yake.
Si mayai lazima upasue.
Ai, hujaipasua kitu gani?
Na ile ingine. Lazima ukate hivi. Bana, hiyo ni wachache.
Ndio utumie.
Anything you break before you use, eh? Virginity bro. Lazima uvunje hiyo kitu kwanza.
Ndio utumie.
Eh.
What do I break before use?
What do you break before you use?
Egg.
Egg. Uko sure?
Uh-huh.
Eh?
Actually, you break before you use.
Miwa.
Ay, ay, ay. Una break miwa kwanza.
Si ndio sina break yangu.
Ndio use.
Eh.
Eh?
What do you break before you use?
Mayai ama tunakula.
Mayai, ehe. Acha tumalizie na hii tongue twister, si ndio? Smelly shoes. Smelly shoes and socks shock sisters. Sema hivyo mara tatu mbio. Smelly shoes and socks shock sisters.
Ndio umesema vitu zako sawa tu. Smelly shoes.
Ehe.
Abu rudia rudia.
Smelly shoes and socks shock sisters. Smelly shoes and socks shock sisters.
Na buda siwezi.
Si ujaribu.
Smelly shoes and shock sisters.
Smelly shoes and socks shock sisters.
Mara tatu.
Smelly shoes and socks. Smelly shoes and socks shock sisters. Smelly shoes and socks shock sisters. Smelly shoes and socks shock sisters.
Smelly shoes and socks shock sisters. Mara tatu haraka.
Smelly shoes and socks, shock sisters. Smelly shoes and socks, shock sisters. No, I can't do it.
Guys, mbona unajaribu? Mbona unaisema? Ni wewe umekataa kumalizia. Smelly shoes and socks shock sisters.
Smelly shoes and short small sisters.
Unaogopa wewe, face camera hivyo useme.
Okay, tunasema
Smelly shoes and socks shock sisters.
Smelly shoes and stock short small sisters.
Acha hizo.
Jaribu. Jaribu, jaribu bro.
Ah, ati
Smelly shoes and socks shock sisters.
Smelly shoes and socks shocks smelly sisters.
Smelly shoes and socks shock sisters. Mara tatu haraka.
Smelly shoes and socks shocks sisters. Okay. Smelly shoes and socks shock sisters.
Mara tatu.
Smelly hey man. Ah.
Smelly shoes and socks. Shock sisters.
Smelly shoes and socks shock sisters. Smelly shoes and socks.
Smelly shoes and sock short sisters. Smelly shoes and sock short sisters.
Simalizia tatu.
Smelly shoes and sock short sisters.
Smelly shoes and socks shock sisters. Mara tatu haraka.
Eh bro, nimetoka kula sahi naweza jiuma. Siwezi sema nitajiuma.
Jaribu. Hata kama ni mara moja.
Nitajiuma man.
Nice and easy. Hivyo ndo tunafanyanga ndani ya the Street Brains. That was my time. I peace out.